Kwa majina naitwa Wakili Idi Musa Msawanga, ambaye ndio mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika la Nilinde Foundation Tanzania. Shirika hili ni shirika lisilokuwa la kiserikali na lisilotengeneza faida yoyote. Shirika hili lilianzishwa mwaka 2021 tarehe 8 mwezi wa 4 katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Shirika hili pia makao yake makuu yapo Kibaha, maeneo ya Mlandizi katika mkoa wa Pwani, eneo maarufu sana linalotambulika kwamba kama ni Pita na Zako. Shirika letu limeanzishwa baada ya matokeo ya utafiti wa muda mrefu uliobaini kwa kuwepo kwa ukatili mkubwa wa kijinsia ambao kimsingi unahitaji uwepo wa huduma wa msaada wa kisheria kiutu kwa watu wasiojiweza na watu wenye uhitaji. Pia utafiti huo umeweza kubaini kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa elimu rika kwa vijana. Hivyo basi, kama waanzilishi, ikatupelekea kuanzisha kwa shirika la Nilinde Foundation Tanzania likiwa na lengo la kuweza kuwasaidia watu aina mbalimbali wenye uhitaji wa msaada wa kisheria, lakini ambao wanakumbwa na madhila mbalimbali yanayohusiana na ukatili wa kijinsia pamoja na utoaji wa elimu rika. Katika shirika letu lisilo la kiserikali linalofahamika kama kwa jina la Nilinde Tanzania, Nilinde Foundation Tanzania, tuna kauli mbiu yetu. Kauli mbiu yetu inasema jamii yetu, maisha yetu. Tafsiri yake kwamba jamii ni ya sisi na maisha haya ni ya kwetu. Kama tutaweza kuitengeneza jamii yetu kuwa bora, basi na sisi tutakuwa na maisha yaliyokuwa bora. Kwa hiyo uanzishaji mkuu, kitu ambacho kilitupelekea kuanzisha kwa shirika hili ni utafiti wa muda mrefu, baada ya kuona kwamba bado kuna watu wanahitaji msaada wa kisheria, lakini bado kuna watu wanahitaji kupata elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia ambao katika jamii yetu umetamalaki, lakini pia bado kuna watu asasa makundi lika ya vijana, tunaona vijana wanajiingiza katika makundi tofauti tofauti ya matumizi ya madawa ya kulevya, katika mambo mengine ambayo yasofaa katika jamii. Hivyo shirika letu limeona hakuna sababu ya sisi kukaa nyuma, na zaidi na sisi nao pia tushiriki katika kuisaidia serikali kutimiza malengo yake. Hivyo malengo makuu kama nilivyoweza kuainisha hapo awali ni utoaji wa msaada wa kisheria. Lengo lingine ni kutoa elimu rika kwa vijana, lakini pia kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tunatoa msaada kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na utoaji wa elimu ya afya kwa jamii. Hivyo basi, ningependa kutumia fursa hii kwa wadau mbalimbali ambao tupo nao hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tuko tayari kufanya kazi na watu mbalimbali ikiwemo mashirika, serikali, taasisi na watu wengine katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga jamii nzuri yenye maisha mazuri kama kauli mbiu yetu inavyosema, yani Nilinde Foundation, kwa jamii yetu, maisha yetu. Kwa hiyo karibuni sana.